Tunataka tusikie kutoka kwako namna unavyotazama mchezo huo tarehe 29. GB, unaiona Simba ikifanya kile ambacho imekizoea ama inaenda kufanya kitu ambacho Tanzania na dunia haijazoea kwenda kumuondoa bingwa wa kihistoria National? Karibu sana, karibu na kukaribia kwenye show za Lokoma TV.
Asante, nashukuru kwa jina, naitwa Abdul Shaibu Ega ama GB64, mwanachama wa Simba tawi la Karume Unstoppable, na vile vile ni CEO wa kijiwe cha kahawa, kijiwe cha kahawa cha Karume Coffee Center, na vile vile ni CEO wa Wafia Timu ambao slogani yao huwa hawaamini mpaka waone, na wakiona huwa wanaendelea kubisha. Yani ndio hapa Karume ndio sifa yetu tulivyo. Yani mimi ninachoamini Simba Sports Club msimu huu inaenda kutinga hatua ya robo finali. Kwa nini? Kwa nini Simba inaenda kutinga hatua ya nusu finali msimu huu? Kwa sababu kuna viashiria vingi vinaonyesha. Kwanza, hata serikali ukiangalia robo finali tulizocheza nyuma, mwamko ulikuwa mdogo kutoka kwenye nini, kwenye serikali, ukitofautisha na robo finali hii. Robo finali hii bahati nzuri tumekutana na nani? Tumekutana na mama. Umeelewa eh? Tumekutana na mama. Hata ukiangalia ya mwaka jana mama alitoa great support sawa, kwa kutoa ahadi za kwamba kila goli ananunua kiasi kadhaa. Wachezaji wetu wakapambana, tulitolewa bahati mbaya tu nadhani. Tulitolewa kwa mikwaju ya penati. Kwa hiyo unaona kabisa tofauti na miaka miwili nyuma ambao tulifungwa goli 4 na TP Mazembe, tukaja tukafungwa tena goli 4 na Kaizer Chiefs, tukaja tukashinda 3. Lakini msimu wa mwaka jana kuanzia utawala wa mama, yani utawala wa Mama Samia, moja kwa moja inakuonyesha kabisa kwamba hizi emphasize zinazowekwa na serikali, unaona kabisa kuna nia na kuna lengo kwamba serikali inahitaji timu zake zitoke hapa zilipo sasa zisonge wapi, zisonge mbele. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nampa big hapo kwanza mama, na vile vile sio mama peke yake, mama kuna watu wengi nao vile vile matajiri mbalimbali wamejitokeza, wameweka ahadi za aina mbalimbali ambazo saa ziko chini ya carpet hawataki kuzisema, lakini wameziweka hizi ahadi kwa kumsapoti mama kutokana na hichi anachokitaka kwamba watoto wake hawa wawili, yani Simba na Yanga, waende hatua ya nini, ya nusu finali, watoke robo waende nini, waende nusu. Mmoja wapo akiwa mkurugenzi wangu wa kampuni yangu, sawa Mr. Shigong Constructing Company, naye leo tulikuwa naye vile vile amemsupport mama vikali. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kabisa kwamba jinsi gani Watanzania mwaka huu tuna lengo na tuna nia. Na hichi kikubwa kinakuonyesha ufalme wa Kiarabu unaenda kufa. Kwa nini ufalme wa Kiarabu unaenda kufa? Ufalme wa Kiarabu umeanza kufa kwenye AFCON msimu huu. Kwenye AFCON yote tumekuwa mashahidi mpaka tunaenda hatua ya robo finali, yani timu 8 zimebaki barani Afrika katika mashindano ya ngazi za kimataifa ya Afrika. Tumeona hakuna hata timu moja ya Kiarabu iliyofanya nini, iliyoingia. Wameishia kwenye 16 bora. Kwa moja kwa moja unaona kabisa falme za Kiarabu, ufalme wa Kiarabu kwenye swala la mpira wa Afrika unaenda unafanya nini? Unapotea. Hata mwaka huu vile vile dalili zinaonyesha kwamba hawa jamaa sasa falme zao zinakuisha, kwa sababu mpaka sasa tumezoea kwa kawaida msimu wa mwaka jana waliingia watu watano katika robo finali, umeelewa eh? Lakini hatua ya nusu finali waliingia wangapi? Watatu. Aliingia Wydad Casablanca, aliingia Esperance de Tunis, akaingia na National Al Ahly, wakaingia na mmoja tu ambaye mwenye ngozi nyeusi ambaye ni Mamelodi. Mimi ndo nahesabu wa Afrika halisi. Lakini mwisho wa siku bingwa akawa nani? Akawa yule yule mtu wa ukanda wa Unafu ambaye ni Mwarabu. Lakini msimu huu mpaka sasa hivi wamebakia Waarabu wawili. Umeelewa? Amebakia National Al Ahly ndo amepata fursa ya kuongoza kundi, amebakia Experience na ilikuwa chupu chupu. Kapita kwa idadi ndogo tu ya magoli lakini sio kwa point. Kashika nafasi ya pili. Kwa hiyo unaona moja kwa moja, sawa eh? Watu weusi ukanda wa kusini, sawa, umeingiza timu mbili. Ukanda wa mashariki huku umeingiza timu tatu. Yaani Simba, Yanga pamoja na nini na TP Mazembe, Afrika Mashariki na Kati. Na ukienda ukanda wa Unafu wameingiza timu ngapi? Timu mbili. Na magharibi nao vile vile wameingiza timu moja ambaye ni nani? ASEC Mimosas. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba mpira upo kwenye balancing. Tofauti na mara ya kwanza unakuta ukanda wa Unafu una timu tano. Alafu watu weusi huku kanda ya kusini unamkuta Mamelodi. Ukija kanda huku ya mashariki unamkuta Simba peke yake. Lakini msimu huu umekuwa tofauti. Kwa hiyo moja kwa moja naona kabisa ufalme wao unaanza kufanya nini, unaanza kuisha. Na kwa nini Simba anakwenda? Simba anakwenda kutokana kwanza na mtu tuliopangiwa naye. Umeelewa eh? Yaani National Al Ahly msimu huu anacho cha kumueleza Simba. Umeelewa eh? National Al Ahly anacho cha kumueleza Simba. Kwa sababu National Al Ahly sisi tulivyokutana naye robo, mimi ninahesabu ni sawa sawa na mwanafunzi wa form 6 au form 4 anaenda kufanya mtihani wa taifa, alafu mtihani umevuja. Hivi unavyofikiri mwanafunzi anafeli?
Haiwezi kufeli.
Kwa nini mtihani umevuja? National Al Ahly msimu huu nishacheza naye robo finali kwenye African Football League. Ndio maana nakwambia mtihani umevuja. Alafu kwenye klabu bingwa anakuja anapangiwa naye.
Alafu angalia the way nilivyocheza naye kwenye African Football League. Umeelewa? Simba anapata sare hapa 2-2 na yeye na sisi tunaenda kupata sare kwao 1-1. Yeye ana pointi 2 goli 3, sisi tuna pointi 2 goli 3. Kilichokuja kuamua Simba akae pembeni ni kanuni. Yaani kafu amwambia bwana Simba mwache huyu mtu mzima, usimpapatue sana, ushamchuna vya kutosha, damu zilizovuja zinatosha. Simba kaa pembeni, mwache bwana akajiuguza vidonda. Tukamwacha akaenda kujiuguza vidonda, akaenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hii unaona kabisa sasa ile taswira, chukua kuanzia pale. Yaani Simba Benchika anaenda kuanzia pale Robertinho alipoishia. Umeelewa eh? Yaani pale alipoishia Mr. Robertinho ndio Benchika anaenda kufanya nini? Anaenda kuanzia. Benchika ameboresha, anaboresha wapi? Simba na National hapa. National anatangulia goli la kwanza. Simba anakuja nyuma anasawazisha, anatia kamba ya pili. Umeelewa? Kwa Mr. Benchika pale mechi imeisha. Umeelewa? Yaani kwa format za Mr. Benchika, kwa kitendo alichonionyesha na Wydad Casablanca dakika 2 goli 2, baada ya pale katoa mawinga wote wale, toa washambuliaji wote, akaacha mshambuliaji huyu, akaingiza mabeki watupu. Wydad walishambulia mpaka mwisho wa siku mechi imefanya nini? Imekwisha. Mechi ya Usman na National huyu huyu. Sawa, kwenye Super Cup. Sawa eh? Nani Usman anapata goli dakika ya 8, goli linafungwa na Meziane. Yule mwamba anatoa viungo washambuliaji, anatoa mafuadi, anaingiza mabeki, wanaenda kukaba, mechi imeisha. Benchika huyu huyu tena. Sawa, anakutana Raja Casablanca na nani? Na National Al Ahly kwenye Super Cup tena. Raja Casablanca akiwa nini? Akiwa bingwa wa nini wa kombe la shirikisho. Sawa, kocha akiwa Benchika. National anatangulia goli. Huyu mwamba anakuja anachomoa, anapiga la pili. Anatoa viungo, anaweka mabeki, mechi imeisha, National anakufa. Kwa National ashakutana na Benchika mechi mbili. Umeona? Kwa hiyo hapa tunawapa uweredi uongozi wetu wa Simba. Tupigie makofi uongozi wetu wa Simba.
Hapa kuna wote Simba hapa.
Hapa Simba ni wengi kuliko Yanga. Yanga hawezi wakawa wengi, mechi yao ngumu. Nitakwambia kwa nini.
Sawa sawa.
Mtu wa Yanga yoyote sasa hivi ukimgusa ataongea wataongea kumlomo hapa. Hawaneni wakamala, si tunanena tunamala. Si wazigua, si tunanena huku tunamala. Yaani tunaongea tunamaliza. Lakini mtu wa Yanga hawezi akanena akamala. Kwa sababu gani? Shehe yule ni Mamelodi.
Tubaki kwa Simba afu tuende kwa Melody.
Umeelewa eh?
Unawapa viongozi wako kongole.
Kwa hiyo tunawapa kongole viongozi wetu, wameangalia sawa the way tulivyocheza na National Al Ahly, wakaona kabisa hapa anahitajika kocha wa aina gani, tumlete kocha wa aina gani, tufanye maboresho gani ili sasa twende kuitafuta hiyo nusu finali. Ndio akatuletea kocha wa makombe Benchika. Makocha waliokuwa wengi waliotuma CV wa aina mbalimbali. Mpaka makocha wetu wa nyuma sawa wote walituma, kina Steven Van der Broek walituma CV, Mr. Uchebe Patrick Osemo alituma, Darosa, Pablo, lakini mwisho wa siku Dokta, umeelewa eh? Tajiri namba 1, sawa eh? East Africa, tajiri namba 12 Afrika, tajiri namba 1 kwa vijana Afrika. Mo anasema hapana. Sasa ushafikia kipindi kile, sawa eh? Kile nitimize ahadi yangu. Nishai brand Simba within 5 years, huu ni mwaka wa 6. I'm going to compete so as to find this championship. Let me bring good coach. Umeelewa bwana, mwenye gharama kubwa ndo anatuletea Mr. Benchika. Umeelewa? Kwa nini amemleta Benchika? Amemleta Benchika kwa sababu anaangalia Simba. Kama una uwezo wa kutia kamba mbili kwenye nyavu za National, kilichokosekana ni kuzuia. Kama unaenda nyumbani kwa National unamtangulia goli, alafu National ndo anaitafuta sare, kilichobakia ni nini? Kuzuia. Lakini kwenye swala la kuzifunga hizi timu kubwa, no doubt we don't have any problem. Sawa? Sawa, wa kutumia nafasi. Simba wanatumia nafasi. Tushamtia National chuma mbili na Wydad tumekuonyesha katua chuma mbili, alafu watu wa defense ngoma imeisha 2-2. Sasa kama hivi kweli timu namba 1 barani Afrika National Al Ahly tumekutana naye kwenye African Football League, anatutoa kwa kanuni. Yeye pointi 2 goli 3, si pointi 2 goli 3. Umeelewa? Anakuja anakamatwa timu namba 2 barani Afrika Wydad Casablanca kwenye makundi. Simba anamwambia wewe uendi. Yaani katika kile chumba kile cha timu nne zinazocheza nusu finali mara kwa mara. Yaani inamaanisha msimu wa mwaka jana National, Mamelodi Sundowns, Wydad pamoja na Experience. Simba ameshaingia mle ndani, ameshamnyotoa Wydad. Kamtoa pap, katupa nje. Si unajua Simba akiingia kwenye zizi huwa mara nyingi akimkamata ng'ombe ya buruzi huwa anashika afu anafanya nini? Anatupa, ili Masai akija kuangalia ng'ombe wake asije akapata zile alama za michirizi ya miburuziko, akamtafuta Simba alipo.
Tumeingia mule ndani kwenye zizi la nusu fainali ambao walikuwa wanne. Wale wengine wamesinzia, tumekamata Wydad tushatupa nje.
Amtoki.
City iko wazi. City ni ya kwetu msimu huu.
Kwa nusu finali kuna siti yenu.
Kuna siti yetu kwenye nusu fainali. Alafu mbaya zaidi wananipa mtu mwingine mwenye siti nyingine. Simba anaambiwa na kafu wewe mpana. Utakalia siti mbili au utachagua mtu wa kwenda naye. Simba anapoa tena National Rally ambaye yeye sasa hakuwa sebleni, yeye alikuwa chumbani. Kalala. Ndo mfalme ana clown kavaa. Yes ndo bingwa.
Hana habari.
Bingwa akagi varandani, yeye anakaa chumbani. Sasa Simba kapangiwa naye, kwa hiyo Simba ashaingia chumbani sasa. Ijumaa anaanza shughuli, washaanza kubimbilishana. Ijumaa wanaanza kubimbilishana. Kashaingia mle National kalala kitandani Ahmad. Simba ili hapa lishafungua mlango. National hana pa kutokea. Umeelewa? Kwa hiyo Simba sasa National, Simba shatutumka kucha zishaanza kutoka. National iko kitandani anaambia hapo ulali. Shughuli inaanza Ijumaa na shughuli ndio imeanzia leo. Ijumaa leo ndo hamasa sisi tumeanza rasmi za kumburuza National. Kwa hiyo tuko naye chumbani sasa hivi. Ngumi zinaanzia chumbani zinaenda kumalizia kwenye uwanja wa Cairo. National msimu huu anatoka. Kwa hiyo tutakuwa na viti hivi. Tutamchagua mtu mmoja kati ya Atletico au TP Mazembe au ASEC Mimosas, wale wageni wale walioingia kwenye nyumba, au da Young Africa.
Au Yanga.
Lakini Yanga bana pagumu.
Kwa hiyo tathmini ulionipatia hapa kwamba umetengeneza sababu za kihistoria na sababu za kimazingira za kuonekana Simba anaweza kumuondoa kwenye boli lake sasa kwenye nyasi.
Twende kwenye football.
Twende kunyasi sasa.
Kwenye lunyasi sasa. Bwana Simba alivyo. Simba wana kawaida moja. Ukichukua mpira wa ligi, yani ukachukua mfano Simba na Singida, Simba na Ihefu, Simba sui na nani, Simba na Prison, alafu uje ndo uchukue taswira eti kwamba klabu bingwa ndo ucheze na Simba, utaumia.
Simba na Prisons.
Simba huwa ana kawaida hii. Simba ana mipira miwili, ana mpira wa klabu bingwa na mpira wa nini? Wa ligi. Kwa nini? Kwa sababu ya nature ya jina lake. Timu zote zinazoitwa Simba zina tabia hii. Simba wa Teranga na ndio timu bora ambazo kila timu zinakuwa bora. Simba wa Teranga, sijui Simba wa Jangwani, sijui Simba wa wapi. Timu yoyote ukiona inaitwa Simba, ujue ina tabia zifuatazo, kwa sababu mnyama Simba kibiolojia ana tabia zifuatazo.
Okay. Mnyama kama mnyama, sio timu sasa hapa.
Mnyama kama mnyama kibiolojia sasa.
Okay.
Hapa ninakuja kwa nini Sunderland ilibadilishwa ikaitwa Simba.
Okay.
Mnyama Simba huwa kucha zake zinatoka kwa stage. Kuna stage namba 1, stage namba 2. Stage namba 1 huwa inatoka au namba 2 kulingana na hatari Simba anaenda kukabiliana nayo. Simba anapoenda kufanya mawindo ya swala, huwa mara nyingi kucha zinatoka stage 1 kidogo tu pap. Akili kidogo, nguvu kidogo, anaminya swala, anawaachia shombo watoto wale. Simba anapoenda kukutana na nyati, zinatoka kucha zote stage namba 1 na namba 2 zote. Akili zote, nguvu nyingi, nyati anaminywa, anakamatwa, watu wanatafuna. Kwa hiyo nani swala, nani nyati? Mbona uniulize? Swala ni hivi vitu vidogo vidogo vya ligi, ndio maana unaona kina Prison nani, Yanga, Azam, vitu vidogo vidogo.
Nani swala? Nani swala? Yani Yanga, Azam, Yanga.
Hivi vijiswala.
Okay, Yanga swala.
Umeelewa? Yanga swala. Ila sometime na swala anamuaga Simba. Umeelewa? Sio, umeelewa?
Yanga swala.
Yanga ni swala, ila sometime swala huwa anamuaga Simba. Wanaweza wakaenda mfano swala Simba anamkimbiza swala, kama ushaangalia yale mawindo yao. Anamkimbiza swala, huwa anatafuta mtu wenye vipanda namna hii. Huwa anaruka pale. Yesu mwepesi. Akisharuka Simba naye ngoja nimfuate, si unajua unakuwa na emotion. Kaenda ngoja na mimi nenda. Ukienda unakuta Simba anaishia kati, ananasa. Kutoka pale hawezi, Simba anakufa.
Kwa Simba alinasa tarehe 5 mwezi wa 11.
Au sometime unakuta kiswala kile Simba wakati anapeleka mdomo, swala anageuka anapiga vipembe, vipembe vyake vikali vimemchoma Simba hapa, Simba huwa anajeruhiwa. Vitu vya kawaida. Lakini anapokutana na nyati, nyati sasa ndo akina National Rally hawa, akina Wydad Casablanca, Mamelodi, hawa ni manyati. Kwa hiyo wale Simba anapokutana nao ndo kucha zote zinakuwa zinafanya nini? Zinatoka. Pale ndo unapata mpira wa pili wa. Watu wanajiuliza, huu mpira Simba ameutoa wapi? Nakupa mfano.
Sawa, nipe.
Simba na National
F, E, F, F,
African Football League, Simba na National.
Yes.
Ndio maana unakuta timu nyingi zikishakutana na Simba unaambiwa hii timu mbovu. Umeelewa?
Imepuliziwa.
Sare hapa 2-2. Tunakwenda Cairo. Simba anaingia kwenye rekodi ya miongoni mwa timu 4 bora zilizowahi kupata sare na National tangu National ianzishwe misimu 16 ya klabu bingwa. National sare katoa 4, katoa sare na AS Vita, 2-2 kama unakumbuka msimu wa 21-22.
Ndio. Mnyama sana.
Kiwanja kilikuwa wapi? Tarehe 13 mwezi wa pili. Kiwanja kilikuwa wapi? Kiwanja kilikuwa Alexandria cha jeshi kwenye baridi.
Cha jeshi kile. Baridi sana.
Sare ya pili anaipata nani? Anaipata Mamelodi Sundowns msimu wa 22-23.
Sio Mosimane.
Piso nani
Mosimane au huyu Mokwena?
hii ya juzi Mokwena. Sare ya 2-2 kule anapigwa 5 National pale sare 2-2.
Tano National alipigwa Afrika Kusini.
Ile 5 ya kule National nani Mamelodi alifunga 1-0.
Okay. Alipata sare.
Alifunga 1-0. Hii hapa hii. 20 ngapi? 22-23. Ndio Mamelodi alienda kupata sare ya 2-2 afu ugenini nyumbani kwake akashinda 5-2. Umeelewa? Sare ya pili. Sare ya tatu anakuja kuipata Simba Sports Club katika African Football League robo finali. Simba anaipata sare ndani ya Misri. Alafu Simba katika hizi timu nne ndio timu pekee ambaye anatangulia kupata goli, alafu National anakuja nyuma anaitafuta sare yeye. Ni Simba katika hizi timu tatu. Alafu Belouizdad ndo anapata sare ya mwisho ya bila bila juzi hapo. Kwa hiyo ni timu nne tu zilizopata sare. Yanga bado.
Miaka 16.
Miaka 16 Yanga bado.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.